Wow, karibu sana Ashura, hatimaye umekanyaga kwenye geto langu sasa. Karibu sana. Vipi, mbona unaishi hapo sasa? Karibu ukae hapa. Njoo ukae kando yangu, usiogope. Jisikie uko huru kabisa, yaani jisikie upo nyumbani. Feel free. Njoo kaa pembeni yangu hapa.
We mwalimu, mbona una vibe sana? Kwani umeniitia nini? Alafu unaonekana una furaha, sikuelewi.
Supu imefia kwa muuza mbuzi, naachaje kufurahi mimi? Lazima niwe na furaha. Yaani furaha yangu ya leo hakuna wa kuizima. Sogea karibu yangu basi.
Yaani mimi sitaki kucheka kabisa. Yaani supu imefia kwa muuza mbuzi, unamaanisha nini? Kwanza hiyo kauli haisemwi hivyo mwalimu, acha kuniangusha. Wanasemaga mbuzi amefia kwa muuza supu. Sasa kusema supu imefia kwa muuza mbuzi, makubwa. Kwanza unamaanisha nini hapo?
Ashura, we tulia, utanielewa tu.
Okay, mwalimu, niambie sasa, ni kitu gani kimekufanya wewe uniite hapa? Kwa sababu usinione nimefika magetoni kwako ujue nina upwiru, mwenzio sina hata upwiru. Niambie ulichoniitia niondoke zangu.
Acha basi kunichekesha. Unaachaje kuwa na upwiru wakati tayari umeingia kwenye uzio wa mitevyengo? Ashura, leo kama umeyakanyaga hivi.
We mwalimu, tena naomba uishie hapo hapo. Mimi nakuheshimu sana, naomba na wewe ujiheshimu. Nimekuja hapa sijaja kwa ajili ya mitevyengo. Hizo kauli zako hizo zitafanya nibadilike sasa hivi na mishavu yako hiyo kaa chura mjamzito.
Yaani hata upayuke vipi haisaidii kitu. Hivi haujiulizi kwa nini nimefunga kwanza mlango? Naomba uwe mpole na naomba unisikilize. Kile ambacho nitahitaji ni kitu kimoja tu, na endapo utakuwa kinyume na mimi, basi nitatumia nguvu, kwa sababu kutumia nguvu pia naweza. Kwa hiyo ni bora sana ukanisikiliza na tukaenda sambamba. Tofauti na hivyo, lazima nitapiga. Lazima, kwa sababu siwezi kukuacha ukaondoka hivi hivi na ushajileta. Kwani mimi ndo nimekuja kukuchukua nyumbani kwako, si umekuja peke yako? Sasa unapokuja kwa mwanaume, umeingia hadi chumbani kwake, unategemea nini? Wewe tulie hapo, mambo yawe sawa.
Kwa hiyo kuingia hadi huku chumbani kwako ndio imekuwa tatizo. Basi nifungulie mimi niondoke. Sikujua kama mwalimu unaweza ukawa mshenzi hivyo, kwa sababu maneno yako haya yanaanza kunipa picha kwamba wewe ni mtu wa namna gani. Nilikuwa na kuheshimu, ndio maana nikaja mpaka hapa. Sikutegemea kama unaweza ukawaza ujinga kama huu. Lakini sasa naanza kupata mashaka. Wewe ni mtu hatari sana.
Yaani leo utasema vyote, lakini mzigo lazima uliwe. Yaani hakuna namna. Hata useme vipi, hata uzungumze vipi, mi mind yangu tayari nishaiseti. Mzigo utalika tu. Aha, tayari nimeelewa. Unaniforce nitumie nguvu, si ndio?
Yaani mwalimu, ukinigusa tu hapa napiga mikelele. Tena nikiamua na saula nguo zote na kuachia lazi. Mimi niache niondoke zangu, nifungulie mlango niondoke.
Ah, kuna kitu umezungumza hapo nimekipenda. Kwamba unataka usaule nguo uniachie lazi? Ehe, hiyo naitaka hiyo. Saula basi. Saula chapuchapu ili uniachie hiyo lazi. Mimi naitaka hiyo.
Akili kichwani we, naijua hiyo. Ni sauli ili nikurahisishie kazi aku.
Mi naona kama tunabembelezana sana, alafu mwenzio hapa tayari inachapa kwenye suruali. Sasa nitatumia nguvu.
Mwalimu bwana, niachie mimi niondoke. Niachie bwana mwalimu. Sasa unanichania nguo mwalimu. Mambo mwalimu bwana niache. Nitapigika mwalimu bwana niache. Ah.
We, kaa kwa kutulia basi.